Tena.
Ah. Akifanya munyanduzi kwa nyumba yako.
Nyamaza mali safi, utashinda
Mara ingine
Haya.
ukirudia ni kama ni kitu mzuri.
Haya.
Mara ingine nikamuuliza kuhusu msichana mwingine hapo, akanipiga akanigonganisha na ukuta.
Guy.
Guy.
Ingine tukatoka tukaenda kwa birthday ya beshte yangu, nikamwambia nimelewa, tuende home. Tukifika kwa vile nilishuka nikatoka kwa gari mbele yake, at that time alikuwa na gari ya jamaa mwingine anaitwa Bontwin. Akanivurutanisha akanipiganga kofi, ni kama nimelewa, nimevaa heels, nikaanguka chini. Akaniamsha, akararua nguo yangu kutoka nyuma, nikabaki ni kama ni leso. Nikakujanga akaniambia ati ajui ni nini sijui nini, nikampea tu chance. Siku ingine nikiwa kwa club hiyo siku alikuwa anapigana na watu. Hata nimeona rafiki yangu mwingine hapa anaitwa Koki akiwa hapa. Hiyo siku alikuwa anapigana na watu, akitolewa nje na bouncer, nikaenda nikaambia bouncer wamrudishe tu ndani, ya watu ndo wamemchokoza. Vile alirudi akaanza tena kupigana. Vile nilisimama akaniambia keti chini, akanisukumanisha nikakaa chini juu nilikuwa na alokie simu na tena uko kwa nyumba, kitanda yenye unalala ni kwangu.
I
Yani hata hukufikiria hivi kitu moja nishai kufanyia kwa hii dunia. How would you be that mean?
siko hapo.
Like how would you be that mean?
Guy.
Kate, that one aside, Kate, don't go back.
Msimute mic ya Kioi, wacha waongee.
Yeah, usimute.
Kate, don't go back, Kate.
So guys, this wacha nikwambie Prince Mwiti, this Kate, ukiona
No,
Hey.
kocha amekuja hapa kuongea, this woman is going a lot.
Ni gumu.
Umeona?
Kate, simu yako ni ya mkopo.
Kate si mtu akukuja hata no matter.
I'm literally going through a lot.
nyamaza.
I lost myself, nikakuwa niko ni kama niko depressed. At the end of the day hata kuwa amekosa, nikaanza kuhesabu series of events. Hata vile nani anaitwa aje ule wa Sialo Queen alikujanga kusema nilikuwa napigwa. That was true, lakini nilinyongwa. Hata Steve Nice tulikuwa naye kwa gari, anasimamisha gari hivi Thika Road.
Aha.
Juu nilimwambia ache kutusi wanawake, nilikuwa kwa choo nikasikia akiambia mtu hana matako.
Wa
Aha.
Kumuuliza hivyo ndo akaanza kunipiga kwa hiyo barabara yote. Hata sikupata hivi amani hata kidogo. Hata ukifanya nini, hata akikosea, hata umpate hapa anakulana saizi, ukimuuliza utapigwa.
Kai.
Yo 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 yo.
Okay,
So, Peter Kioi, can you change?
okay, listen.
So it's not beating
Okay, listen.
No,
No, my
that man.
No, no,
rudia bibi yako Roitoktok, rudia kwa bibi yako
that's danger. Kate is in
mali safi.
Roitoktok, ule
danger.
Acha
Maasai.
Kate is in danger.
kusema achange, achange hapa atampiga mpaka milele.
Wacha kusema hapa mambo ya kushage, mtoto wenyewe atauliwa hapa mali safi.
Kate is danger.
Nyinyi mnatandikaga
Number one, guys, we
Atampiga milele.
mabibi,
have to know.
Kate,
mnatandikaga mabibi.
Guys, I've, listen, Prince Mwiti, Mwiti,
Kate, Kate skiza, please usirudi kwa hii nini.
Hey.
Guys, I think kuwa na decorum.
Mwiti, just a second. Githaiga, just a second.
Hapana,
Okay,
Na time.
Kioi, Kioi, rudia bibi yako Roitoktok na watoto yako.
okay.
Washa kukuma watoto wadogo wasichana, unawasalibia ukiwaambia kuwashana ni kaburi. Wakuambia kuwashana ni kaburi ni mama ya watoto yako ako Roitoktok.
Yes, Kate is in danger, bwana.
Wacha kutisha wasichana
Sasa haya
Githaiga, I have a point of
wadogo na mpaka familia yao
haya,
concern.
inasikia ukiwatisa.
narudia tena.
Kioi, Kioi, just a minute.
Ah,
Yeah, I have a point of concern.
Sawa sawa sawa.
I have a point of concern. Kioi, nakupea dakika.
Na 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 na, na,
Kioi kiasi.
tuko na masista Kioi, we don't like them to be treated with men like you.
na narudia tena. Okay, mimi nimekubali.
Don't treat girls like that.
All right.
Nyamaza, nyamaza.
Githaiga, we are not connecting something very important here, guys. We are not connecting something very important here.
Wait, guys, let me tell you, Kate amefanya heshima kukuja hapa and we, kama hatuna decorum, guys, we are
Nime,
Yeah.
going to solve this thing without solution.
Exactly. Mm.
Umeona?
Yeah.
We respect Kate and Kate
Mtu aume sister yangu.
let me tell you something.
hajai kuja kwa hii platform. So Kioi,
Let me tell you something.
Malisafi, I've been listening to people.
Malisafi, Malisafi.
Can I say something? Kioi dakika moja tu.
uh-huh.
Kioi dakika moja.
Wait, wait, wait.
I don't want to Kioi listen. I don't want to sound Kioi.
Ngoja Bonzire kwanza niongee.
Okay, ongea.
Nataka kusema kitu. As much as this is my woman, I will fight for her. Na nimesema
But why are you beating her?
Correct yourself.
Fighting for her, ukimng'oa meno ndo una fight for her. What do you mean?
Kusema qualify for her. Hapa bwana, unapiga mwanamke, you are a narcissist.
Kumtandika kwa gari barabara yote.
Anashinda akiambiwa asikii. Hadi kuna time nilikuwa nime give up kabisa, yani nilikuwa nataka tu kukufa nipumzike cause it was too much. Saizi hata akinipiga majirani wanasimama hapo wanaangalia, wengine wanafanya tu kurecord juu ukiingililia vita, kama niko na rafiki yangu amekuja kututoanisha, anaanza kupiga hadi rafiki yangu.
Usikufe kasichana, usikufe.
Yeah.
Mpa.
Ananipiga ngumi, meno inasonga, ananipiga saizi vile alinipiga hedi ilikuwa before hiyo mazishi ya nani, meno ikatingika. Nilikuwa na black eye, singeenda mahali. Na akiambiwa
Alafu mtu kama huyo
Next time
akiambiwa ananiambia
Anaongea mbele ya watu.
panga
ati kuachana na yeye ni
Usingoje, usingoje.
akikatakata. So niulize, okay.
Usingoje.
So niulize nyinyi wote.
I want you to connect.
Let me ask you. No, let me ask you.
Just a moment, guys. Let's have decorum kidogo.
Let me ask you.
Guys,
Let's have decorum.
Let me ask you guys.
decorum.
Let me ask you guys.
Don Gray ongea.
Okay, kidogo tu, kidogo tu.
Now, let me ask.
Kioi nilikupea time ukaongea.
Okay, let me ask you. Yes.
Wacha niseme tu hii alafu nini. I don't want to sound selfish.
Okay, ongea, ongea.
I don't want to sound selfish, but Peter Kioi, you are a friend and I know you in person.
Yes, ongea.
I just want to tell you the truth. Sitaki kudanganyana hapa hapa na pale. This is the thing, bro. Tunaweza kaa hapa as TikTokers, we are solving this na watu wana make joke out of it, but this is a serious issue. Unaona, number one. And tunaweza kaa hapa tukae tume make joke na kesho we will be solving a totally different thing. Peter Kioi is saying something here and we are trying to connect it with what Kate is saying.
Exactly.
Listen, Peter Kioi hawezi sema ati kuachana na Kate ni kaburini and then we keep quiet. It means is either muue kwanza ama ndio aje, and you cannot connect this.
Na but hiyo statement inakuanga very serious kwa relationship by the way.
It's a matter of this. Yeah, very serious. Ati either tuachane kwa kaburi and
But it's a very serious nini. Mwanaume akikuambia
I was gonna say
then
hivyo kuwa that is a serious statement.
that.
yes, and then we are talking to somebody who has been seen on camera being violent. And that is how this thing always starts. We can give another chance to Kate arudie Peter Kioi.
Well, yani Don Gray, can some words filter because TikTok watanini.
Yeah.
Unaelewa?
All right, all right. Okay. So okay. So we can be here addressing this issue and we are letting them sema Kate, it's okay. Go back to Peter, and then the next day the story will be different.
Tena mnyonga akufe.
Ile kaburi itafika ukweli, and then we'll be coming here to sit down just to make collection out of nowhere, ati tunacollectia Kate wetu ameenda juu something we could avoid. So the truth is, a violent man doesn't deserve a good woman. That is the truth.
Thank you.
It doesn't.
Final.
We never. So if you're violent, then you need just to correct yourself. Is you fix yourself first. Is when you come and claim the woman that want. But before that, we cannot give you any other reason whatsoever to go close to a woman who is like just humble, down to earth to you. And then you come here as friends. We cannot allow that. And hata kama unatuchukia, that is the truth we are going to tell you.
Because Peter Kioi, we have the evidence proving you are beating this woman.
Unaona? Yes.
Na yeye mwenyewe amesema umekuwa ukimpiga kwa gari. Steve Rice is here to report.
Unaona
Steve Rice is here.
Kate, uende vitu zako na polisi.
mimi Mimi ningekuwa hata hiyo simu angesema ingekuwa ijalokiwa, ningeonyeshana kila kitu hapa. Hata nikibleed hizo alama zote ziko kwa uso, mdomo, huku kwa uso, kila kitu ningeonyeshana.
Okay, simu Kate, simu ilikuwa ya M-Kopa, akapigia watu wa M-Kopa wafunge.
Era nilikuwa nimeilipia Tuesday. Juu
Uliregister na jina yake.
Aliregister na ID yake.
Maybe amesema imeibiwa, so wanafunga.
Alisema ilokiwe juu nilipigia watu wakasema yeye ndo wakasema yeye ndo amesema ilokiwe.
Oh.
Oh, alikuwa anaficha evidence.
But this is the same story.
Listen, listen, nyamaza, nyamaza, nyamazeni.
Peter Kioi hawezi change. Hivi alikuwa anafanyia Jano.
Hata nataka mali safi up Janet again because we kept quiet the first
Fanya hivi.
Na vile huyu
one.
No,
mwanamke ameoka Peter Kioi.
Rudisha Janet, nimeona the same story is repeating itself.
Peter Kioi alikuwa anatoka beberu.
Na hii
no,
Peter Kioi, you
si vizuri Kioi, don't be
fanyeni hivi.
know the way Kate amekuwa.
doing this.